Ni wasagaji wachafu. Fatuma Karume hayumo kwenyewe, walimtuhumu tu basi. Ushanifahamu? Lakini nakwambia watu wachafu, Maria Sarungi, Mange Kimambi. Ushanifahamu? Nikupe historia ya Mange Kimambi kwanza. Mange Kimambi amesoma Dodoma. Alikuwa mwanachuo pale Dodoma. Tukatoka hapo saa maisha yashamaliza chuo, unaona? Kwanza alikuwa na kashfa kutembea na mzazi wake, kazaa naye mtoto wake wa kwanza na mzazi wake. Ndio kashfa ambayo Mange Kimambi alikuwa amefanyaje? Inamchafua. Baada ya vile Mange Kimambi akaja Dar es Salaam, akakipindi kwa Dar es Salaam. Ushanifahamu? Yule na marehemu Lemutus walikuwa na uhusiano tujui katika mazingira gani. Ushanifahamu? Ndio maana alikuwa na uwezo wa kutukanana muda wote kwa sababu anajua ni ndugu yake. Ushanifahamu? Lakini Mange Kimambi alikuwa ni kahaba, anajiuza. Hapa nikutolea mfano gani? Posta wanapojiuza madapoa pale unapofahamu?
Pale kama
Kama unatoka samahani kwa hitaji jina.
gari za Tegeta
Ehe, unapopaka gari za Tegeta pale.
kwa sasa hivi
Sasa hivi pale. Ehe, kodi nzuri sana hiyo. Kwa sababu ningetaja mahoteli ya watu hapa ningechafua majina. Ushanifahamu?
kabisa.
Pale ndio sehemu ambayo Mange Kimambi alikuwa anajiuza. Buku tano, buku tatu. Buku tano, buku tatu ndio pesa zao. Halo, wakitaka waende mtandao mwingine ule Tigo, nasikia walikuwa wanafanya 15,000. Hizi taarifa mimi nilipewa na mtu anemjua vizuri Mange Kimambi, na yeye ameshawahi kuwa mteja mmoja wapo wa Mange Kimambi. Ushanifahamu? Mange Kimambi akaona kule kahangaika, akaona isiwe kesi, akatoka. Kuna kasino moja inaitwa Las Vegas, hii inaitaja. Kuna kijana mmoja anaitwa Omari, alikuwa ni muuza matunda pale, alikuwa anauza matunda, machungwa, alikuwa anakaa pale mpaka usiku. Mange Kimambi anatoka na nguo za kujistiri mtaani kwake, alikuwa anaishi Sinza. Ushanifahamu? Alikuwa anaishi Sinza Mugabe. Sio unapajua Sinza Mugabe? Alikuwa anaishi kule. Akitoka kule anaenda pale, anafika pale anavua nguo. Anabaki na vichupi, ndo anaingia mle ndani kwa ajili ya kwenda kujiuza. Kajiuza, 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 mambo akawa sio mazuri. Kapambana akatoka akaenda Dubai. Dubai akaenda kufanya biashara kuuza mwili wake. Mange Kimambi huyo. Kajiuza, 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 katapeli kule pesa. Mpaka leo anatafuta Dubai Mange Kimambi. Ushanifahamu? Mimi sizungumzi kwa lengo la kutafuta maarufu kwake. Mimi ni maarufu. Mimi ni maarufu kuliko yeye. Mimi wanaonifahamu ni watu wenye akili. Watu ambao wanatamani kulijua taifa lao. Sifikiri mimi namuongelea Mange Kimambi eti kwa sababu ni mtu ambaye hajitambui. Ushanifahamu? Najaribu kuelezea Watanzania kwamba Mange Kimambi ni kahaba tu, wala wasitishike.
So, unazungumza hivyo kwa sababu anazungumzia mengi kuhusu sasa Tanzania, mara anaonekana hayuko tofauti na viongozi wakubwa wa nchi wa Tanzania.
Yule sio kwa sababu yuko tofauti na viongozi wakubwa wa nchi, sio kweli. Ushanifahamu? Ndio maana kila akijaribu kuingia kwenye siasa anachemka. Sasa ngoja nirudi zangu kule kule. Kuna kauli nishawahi kuzungumza siku za nyuma. Ukimwona mtu kutaja kiungo cha mwili kwake ni chepesi, fanya research, mchunguzi sana wa mtu. Huenda ni malaya, ni kahaba aliyepitiliza. Ushanifahamu? Akiwa ni mwanaume, akiwa ni mwanamke. Mange Kimambi ni kahaba. Kwa baada ya kutoka Dubai akahamia Nairobi. Fanya biashara kule, uza utupu wake, uza utupu, uza utupu. Ngoma ikagoma. Ushanifahamu? Akarudi tena Las Vegas, ndio kumpata yule mzungu ambaye juzi ametoka kumzalilisha. Kumpata yule mzungu, walienda kwa Kalmanzira, wanavyosema kwamba kwa mujibu wa maelezo alienda Tanga, hatujui Tanga sehemu gani.
Nani?
Mange Kimambi.
Hivi juzi
Kipindi hicho baada ya kumpata huyo mzungu kwenda kumtengeneza, lengo asimuache. Ushanifahamu? Sasa baada ya kumpata yule mzungu, kwa sababu akaona ni namna gani akapata yule mzungu, alikuwa na nguvu nguvu ndogo kwenye mtandao. Ushanifahamu? Kwa sababu unajua wale zamani wafanya biashara za ngono ndio walikuwa na watu wengi, wafuasi wengi, kwa sababu ya picha wanazoposti, na kipindi kile kidogo maadili bado hajaanza kuvurugika sana, kulikuwa na watu wengi. Alipoolewa alienda nje, akaanza kwanza, kwa sababu hakuolewa, alienda kuchukua kuishi naye tu jamaa kipindi fulani, akaanza kumshambulia mzee wetu JK dakika za mwisho alimshambulia sana. Alipotoka hapo tena akaanza kumshambulia Magufuli. Ushanifahamu? Sasa kwenye kumshambulia Magufuli huwa inasemekana kuna vigogo. Kuna akaunti moja inaitwa Kigogo 2014. Unaikumbuka ile? Ile iliasisiwa na chama kimoja cha siasa ambacho sasa hivi kipo. Lengo la kutaka kukidhoofisha Chama cha Mapinduzi. Mwisho wa siku wamejikuta wakajidhoofisha wao mwenyewe. Kuna mtu mmoja sio nani, sitaki nimtaje jina. Ushanifahamu? Lakini wengi ukimzungumzia Kigogo 2014, sasa hivi tunashukuru kwamba kakingeuka, amerudi, anaikubali taifa lake, ushanifahamu? Ndio kaunda ile system ya kwanza kumtukana Magufuli. Tukana Magufuli, tukana Magufuli. Magufuli ndio vile siku zikaenda. Haya, akahamishiwa kesi Mange Kimambi kwanza. Baki alimtukana Magufuli, Magufuli alipopita kuja Daktari Samia Suluhu Hassan, Mange akaanza kumsupport nani? Rais wetu, unaona? Sasa kuna baadhi ya watu walikuwa wanasemekana ni mawaziri ambao wanatoka naye. Walivyoona mambo yao sio mazuri, sijajua ni mawaziri mpaka mimi sijui. Walivyoona mambo yao sio mazuri, wakaanza kumpa detail Mange, wanatoa siri ndani ya serikali, nyingine za uongo, nyingine za kutunga, unaona? Wanampelekea Mange, Mange nenda katoa hizi siri. Ushanifahamu? Kwa automatically akiposti lazima watu wataamini, kwa sababu vitu vimetoka kwa watu ambao wako ndani ya mfumo. Ndio maana rais ukiangalia kila siku analia na usiri ndani ya taasisi za serikali. Nchi ni kitu kingine mjomba. Sio kila kitu chako unachokifanya ndani kwako watu wakijue. Hili ni taifa, vitu vingine ni siri ya ndani. Muangalie nyinyi wenyewe taifa lenu mtaliendesha vipi. Sio kama mataifa mengine watapenda mafanikio yenu nyinyi. Sisi tuna kitu kinaitwa, wanasema kawaida binadamu ana ile hasadi. Ushanifahamu? Kumuonea choyo na wivu mwenzake. Ushanifahamu? Kwa hiyo Mange Kimambi akaanza kutumika tena. Tulimuona kipindi cha mwanzo rais wetu anaingia kwenye nafasi za uongozi. Tulimuona Mange Kimambi akiwa anamsupport, baadaye akakengeuka na Makonda akafikia hatua akasema wamemtuma Mange Kimambi ni mawaziri. Akasema ukiendelea kumtukana mheshimiwa rais, kutukana serikali, ushanifahamu, tutawaumbua. Mimi ningekuwa Makonda ningewataja tu hao mawaziri.
Kumbe wanajulikana.
Anawajua. Sasa alisema hivyo na maana anawajua, ushanifahamu? Mimi ningekuwa Makonda ningewataja, ushanifahamu? Wewe umepewa waziri, lengo uhudumie taifa lako vizuri. Leo unaenda kumhujumu aliyekupa nafasi. Changamoto ya sisi baadhi ya binadamu hatuna shukrani. Kwamba kiongozi wa nchi Tanzania kuna wananchi wengi sana. Kuna watu wengi sana, kuna wabunge wengi sana. Kuna watu wamesoma mjomba, wanalima tu, hawana, yani wao wako busy na kulima, lakini wana elimu, ni washauri wazuri, lakini rais kwa kuwa kawaona hawa ndio watu ambao tunaweza tukaenda nao kwa wakati huu. Maana kila kitu kinakuja kwa riski. Unaaminiwa na wewe unavunja heshima yako ya kuaminiwa. Maana yake ni nini? Ushanifahamu? Alafu wengine tukasikia wanataka urais katika wale wale ambao wanamtoa Mange Kimambi, wakasema wanataka nafasi za urais. Si unanielewa?
Uelewa?
Kwa Mange Kimambi baada ya kuona ile issue yao imefeli, wakaamua kuisponsor Chadema. Nakupa historia ya Mange kwa ufupi tu. Wakaanza kuisponsor nini?
Chadema
Chadema. Ikabidi Mange Kimambi akae chini na Maria Sarungi. Hatujui wamemtuma wale watu waliosema Makonda au la, kwa sababu Mange Kimambi anafanya ile kazi kwa kulipwa. Ukiona anaitukana serikali ujue analipwa. Ukiona akisema jamani, kwa sasa mimi sitaki tena mambo ya siasa, sitaki tena mambo ya siasa sasa hivi na dini ya mambo ya umbea, hela hamna.
hajalipwa.
Hajalipwa bado kule. Ile itukane serikali.
Hapo anatafuta hela.
Anatafuta fedha, ushanifahamu? Na wakikaa muda mrefu hajampa fedha, anaenda kwenye burudani, anaenda kwa acharua kina Diamond na kina Alikiba na kina Harmonize, ushanifahamu? Kwa sababu anaona huko hela iveje haingii. Mange Kimambi ile itukane Tanzania lazima alipwe, ya itukane Tanzania. Wanaosababisha alipwe, yani wanaomlipa ni kina nani? Makonda anawajua. Kwa sababu alishawahi kuwazungumzia. Ushanifahamu? Wakaandaa sasa bwana Chadema mna nini? Wakakaa pamoja. Hatujui sasa wale watu wanaomsponsor wanaomlipia wale ndio watu ambao wamemtuma yeye Chadema au la. Wakakutana na huyu mwanadada Maria Sarungi. Kaambia sisi bwana huku tunataka haki sawa kwa wote. Wamekuwa na kauli ya kafu. Kivipi? Sisi hata huku Chadema hata mashoga wanawaunga mkono. Unaona? Kwa sababu Mange Kimambi kahaba nimekuambia. Sema mashoga na nani naye ndo wale wale. Huyu mwingine huyo. Ushanifahamu, alienda kumfuata. Kweli baada ya vile kilichokuja kutokea, wakaungana, wakaanza kuieneza hiyo neno no reform no election, no reform no election. Wanajitahidi kuiposti, lakini Mange analipwa. Hata kina Maria Sarungi Chadema hawa nao wanalipwa.
Wanalipwa na vyuo na wakina nani?
Sasa hawa Chadema Tundu Lissu ndugu zao Ubelgiji. Mange kuna kipindi walizulumiana pesa, Maria Sarungi na Mange wakaanza kuchambana. Kuna kipindi cha katikati hapa, mimi bahati nzuri nilishakuwa na mtu mmoja, mtu wangu wa karibu sana, alikuwa anafanya kazi kwa Maria Sarungi, na nikajua Maria Sarungi ni msagaji. Mimi nakwambia ukweli, nikajua Maria Sarungi ni msagaji. Nikalijua ile jambo kwa sababu ya Maria Sarungi kule hapo alikuwa kwa anakwenda. Ndio maana mpaka leo muulize na mtoto.
Muulize ana mtoto, msagaji yote ana mtoto babu, wachache. Mimi nakwambia ukweli. Ushanifahamu? Kwa hiyo mimi nakwambia haya ili ujue hawa wanasapotiwa na mataifa ya nje ili mradi tu kulichafua taifa letu, kuliingiza kwenye dhambi kubwa. Ndio maana waambia wanachadema, kuna wanachadema huwa wanajitambua. Ameni Chadema, nendeni CCM. Hawa hamtaki kujihusisha na siasa, kaeni pembeni. Au nendeni mkajiunge na wale wenzenu.
Chauma
Chauma, kwani wale wajinga? Kwani sio wajinga? Na wanamtoa rais mwaka huu, mwa rais wao, yani wanamnadi rais tuseme.
mgombea au
Ukaweke sawa, sio kumtoa rais wetu, ukaweke vizuri hapa.
sio, wanamtoa Mama Samia,
Sio hivyo. Wanamtoa mgombea wao ambaye ni nani? Wewe Rais Samia nani ataweza kumtoa? Kuna ubavu gani? Kuna nani wa kumtoa Rais Samia? Kwa hapa duniani nani? Labda Mungu mwenyewe tu amue kwa sasa hivi Samia, umeshanielewa? Lakini Rais Samia ndio rais wetu na tushampigia kura na kashapita. Bado muda tu wa kumkaimisha, ya kumpa nafasi. Ila sasa hivi Samia amepita bila kupingwa. Kuanzia sisimizi, yani kiumbe chochote kilichoko duniani kimeshampigia kura Daktari Samia Suluhu Hassan.
wanakwambia no reform no election.
No election, no reform, no election ni akili za wapumbavu wasiokuwa na akili timamu.
Kina Kimambi wanakwambia no reform,
Sasa Mange Kimambi kabla unaweza kufanisha akili yake na akili yangu. Mimi nina akili timamu kuliko Mange Kimambi. Mimi nina akili timamu kuliko Tundu Lissu. Mimi ningekuwa mimi ni kiongozi wa chama cha upinzani, wangeenjoy. Kwanza ningetengeneza strategic plan ya kuangalia namna gani tunaivana na watu wa serikali, tunaivana na watawala, lengo kuwapitisha watu wetu kesho na kesho kutwa. Tunaambia sasa, sikilizeni, tuna watu wengi na sisi ndani ya serikali, tuacheni kwanza chama kwanza na sisi serikali tuiongoze. Mjomba, hawa hawataki kuongoza, hawa wanataka pesa, hawa jamaa. Mimi nakwambia Tanzania hii chama chenye mlengo wa kutaka kushika dola ni chama kimoja tu, hakuna chama kingine. Hivyo vyote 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 hivyo, hakuna cha ACT, hakuna cha Kafu, hakuna cha Chadema, hakuna cha Chauma. Chama ni kimoja tu, Chama cha Mapinduzi ndio wenye lengo la kushika taifa. Waliobakia wote hao wanatafuta hela tu wakachukue pesa mataifa ya nje waje. Wewe nikikutajia Omari, huyu nani nani huyu nani huyu, nisimtaje marehemu kwanza, nimwache Mwalimu Seif, nisimtaje. Lipumba ana nini cha maana alichokifanya? Ni profesa yule. Watu walikufa kwa sababu ya kile chama chake, watu waliteseka kwa ajili ya kile chama chake. Leo kipo Chadema kilikuwa na nguvu tu siku ya juzi tu, mpaka sasa hivi kuna Chadema. Kinachokuja kuwa na nguvu Chauma, ACT. Na ACT hawajui nini, wao wanatafuta pesa tu mjomba. Wanajua kabisa chama cha CCM bado ni chama ambacho ni imara. Baba tano na Afro Party. Vichwa vilikaa vikaunganisha kile kitu. Bwana Chama cha Mapinduzi, he. Hapo angalia mwenyekiti wake sasa alivyo makini. Anatukana, anaangalia tu. Sema hata wakinitukana mimi ndo rais wao. Hata akinitukana mimi ndo mpendeni mwenye kutafuta hela. Unajua mtoto hata akimtukana mzazi, mzazi akasiriki. Anamuonya tu, wewe acha.
acha.
Kwa kiufupi bwana Mange Kimambi, Maria Sarungi na Chadema wote, asilimia kubwa kubwa wa Chadema, wengi wana Chadema wajue, wengi wao hawajui wanachokishabikia. Kile chama ni chama cha mashoga.